Unaweza kujiuliza ni kutafuta ahueni ya maisha, mapenzi au ni maamuzi tu binafsi? Maswali haya yanatokana na kuwepo kwa wimbi la vijana kupenda kuwa katika mahusiano na wanawake wanaowazidi umri. Nini kinasababisha hali hiyo? Wenyewe wamevunja ukimya.
Kwa mimi binafsi mimi naona kama vijana wengi sana ambao wenye umri kama kwetu kwanza wanasumbua. Alafu isitoshi ukimpata ujue mama mtu mzima kama mkaendana naye vizuri, labda ana hela zake, hata kama ana hela zake lakini kakuelewa, mnaweza mkaishi kibosi yani, alafu kinyamwezi. Kwanza mwenyewe ndo unatafuta. Mimi kama nikitafuta ni vijana vijana wenye umri si mdogo kama kwangu, mimi kama ananisumbua ni kwa sababu nahangaika sana. Ila nikimpata mama kabisa ni yuko vizuri nini, fresh, nimekaa naye safi. Oh, ambao ana enjoy tu babu. Mimi mpaka leo natafuta. Sababu mimi naona watu sometimes unakuta anaishi na mama nini, afu anakaa naye fresh, mama ana hela zake nini, namna gani jamaa anakuja hapa anavimba nini.
Baadhi ya vijana wengi wamekuwa ni wavivu kufanya kazi. Sasa nadhani wameangalia au wameona fursa kwa baadhi ya kina mama hapa mjini wamekosa huduma ya kuhudumiwa kimapenzi nadhani. Sasa wao kwa sababu na wenyewe kwenye mazingira ya kawaida ya kupambana kufanya kazi ili kuweza kupata kitu, wanaona shida, wanachagua kazi la nyepesi ambazo wanaona ni kujihusisha na wao kina mama waliowazidi umri, ili wakiwaridhisha kimapenzi kina mama wanawapa pesa na kuwapa magari na nini ya kutembelea, na wengine wanatamba kimjini, ndio hivyo wanaishi kimalio.
Wanaume ambao wamevuka kwenye ujana wapo wanaovutiwa na hali hiyo, lakini wengine hawapendi.
Vijana wengi, asilimia kubwa unaona nahamia kwa mama wakubwa ni kukosa kipato. La pili, wazazi wao washawazoesha kuwapa zile visenti vile, baada ya kuwatafutia kazi anawapa hela. Anapompa ile hela, mtoto anaangalia kwenda kwa msichana mdogo bwana, atamwambia gharama kubwa. Bora atafute lijimama ambalo limefiwa hata na mume wake, sawa na nyumba, ataenda pale. Anakuwa mama yule anamwambia huyu kingasti wangu. Sasa yule kijana hata daiwa kodi, hata daiwa chochote. Maisha ndio anaona kwamba anaenda mbele.
Wanaowindwa zaidi na vijana ni wanawake wenye umri mkubwa lakini wanaojiweza kiuchumi. Unajua ni nini kauli ya wanawake?
Kinachoniuma mimi, vijana wetu wanarubuniwa na mijimama mijitu mizima kwa kutumia pesa. Ile mijimama inawarubuni. Akishamwona mtoto wa fulani yule pale mzuri, yuko smart, yule mama anachanganyikiwa, anamchukua mtoto wa mtu, anamrubuni kipesa, anatembea naye, kumbe lenyewe lishaathirika, lishaoza. Akishamchukua mtoto, akishamharibu, akishaoza, yule mtoto akishaharibikiwa, anamwacha yule, anamchukua mtu mwingine. Roho inauma sana. Na vijana wetu kila ukiwaambia wasikii. Mijimama si mijitu mizuri, tafuta kazi utapata kipato kidogo kikusaidie, lakini hawaelewi. Wanachukua mijimama mijitu mizima, na hiyo mijimama ipo hapa Kinondoni mingi tu inalea mitoto ya watu na ishaambukiza maradhi. Kwa kweli hilo kitu linauma sana.
Usiache kufuatilia QTV Updates.